Kuwa sehemu ya mchezo wa Yanga Afrika kufanikiwa.
Kwa namna gani?
Ukiangalia Kibu Denis Kibu Prosper amefanyiwa madhambi kuna penalty box, madhambi matatu, refari amepeta, ameyafunika madhambi ambayo yeye binafsi alikuwa kwenye mita chache kutoka kwenye eneo la tukio. Kibu Denis Prosper first half madhambi mawili kwenye penalty box, refari amepeta. Second half umeona amefanyiwa madhambi Kibu Denis kwenye penalty box, refari Ramadhani Kayoko akaamua kutoa nje ya box. Maana yake amekuja uwanjani na matokeo yake mfukoni kwamba lazima Yanga Africa ashinde, lakini goli ambalo amepata Kibu Denis was a clear goal, yeye amelikataa. Kwa refari Ramadhani Kayoko ameweza kuwatengenezea Yanga ushindi.
Tuelezee.
Tunashukuru Mungu kwa sababu inawezekana hii ligi kuna mtu ameandaliwa kuwa bingwa. Tusiogope kuambia TFF.
Kwa kauli hiyo unamaanisha kwamba Daktari wa Simba, kwa kauli hiyo ambayo unazungumza, matokeo haya yamefifisha matumaini ya nyie kutoa ubingwa msimu huu?
TFF watukosea sana sisi. Hapana, isipokuwa TFF watuhujumu na marefa wao. Kwa nini kila dabi ya pango Ramadhani Kayoko? Ramadhani Kayoko ametuhujumu sisi Simba na Azam, Mzizima dabi Mwanza, Mzizima dabi. Kibu Denis Prosper alifanyiwa faulo katika ndani ya penalty box pale Mwanza msimu uliopita. Referee Ramadhani Kayoko akapeta. Leo amerudia the same. Chance tatu Kibu Denis Prosper amefanyiwa madhambi ndani ya box, lakini referee amepeta mbele.
Lakini wana nafasi mlitengeneza Leonard Ateba
Kwa nini Ramadhani Kayoko?
Kwa hicho ulichokifanya huwezi kuwasifia wapinzani wako kwamba pengine walikuwa
akakosa.
Nimsifia nini?
bora kuliko nyinyi.
Kama unatengeneza nafasi, unafanyiwa madhambi, kuna penalty box, referee hawaki ndani. Sheria gani ya mchezo wa FIFA au wa CAF inazungumzia ukifanyiwa madhambi ndani ya box, referee apete. Anatoa nje. Pale Kibu Denis amefanyiwa madhambi second half ndani ya box.
Inaonekana
Ramadhani Kayoko ametoa nje out of box.
Kama sio yeye pengine ungepata ushindi leo.
Yeah, of course. Of course. Ramadhani Kayoko atukosea sana. Sisi tutamwombea dua bali mkute Kayoko. Mechi zote amecheza za dabi za Simba na Yanga hatujawahi shinda. Tumeshinda wapi? Na mimi nilivyopangwa Ramadhani Kayoko nikamwambia Simba hii mechi hatushindi. Hatushindi. Basi angalia first half tumepossess vizuri, tactical tumewashinda kila kitu.
Ukiachana na Daktari wa Simba, lakini una nafasi mmetengeneza kwenye kipindi cha kwanza.
Kaka nisikilize mimi, first half tumetengeneza nafasi mbili za wazi ya Leonard Ateba ameshinda kuscore. Unaona vizuri? Ball possession ilikuwa asilimia 58 kwa 42. Sisi tulikuwa asilimia 58 ya umiliki wa mpira, wao 42. Maana yake ball possession Simba alikuwa nayo kubwa zaidi nani? Ya Yanga. Maana yake sisi tumecheza vizuri zaidi ya Yanga. Unanielewa? Tumepress vizuri, tumewazuia kucheza mpira ambao wameuzoea. Unaona Khalid Aucho alikuwa haonekani leo. Kwa sababu gani? Tulikuwa vizuri kwenye eneo la kiungo, Diba Mavambo pamoja na Yusuf Kagoma. Tumecheza vizuri, isipokuwa refari wa mchezo amekuwa sehemu ya kufanikiwa kwa Yanga. Lazima tuseme kwa TFF watuone, na kama TFF wamepanga bingwa wao watuambie.
Lakini licha ya hiyo ni kama Yanga wanawazoeza mara ya nne.
Hii juma wazi, sio kutuzoea, ni mipango.